الحمد لله، الحمد لله الذي رفع 7 سماوات بدون العمد الذي ترونها، وأصفر سات العيوب، وكل ذاك سماح أغفيت ذنبا، وكل ذاك سماح أغفيت ذنبا عن كل ورى كرما، فليس عليه سمى جناح منك تكرم وتفضل والرضا، أنت إلهي منعم فتاح. يا من علم الإنسان علم الغيوب، منك رضاك والحكمة وقضائك المغفرة. ثم نصلي ونسلم على نور الموصوف الذي قفى قلم أول خلق من خلق الله عز وجل، هو محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله الرحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن واله. Ndugu zangu katika iman, tunaanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye Mola wa ulimwengu mzima, ambaye kaenea kwa sifa zote, dhati yake yote inakamilika, wala hakuna mapungufu na Allah. Hakuna yeyote yule ama kitu chochote kinaweza kikalinganishwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu khaliq, yeye ndiye muumba wa kila kitu. Baada ya kumhimidi Allah, tunataka ziada za amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikomee kwake, ziende masahaba zake na Waislamu wote, pasina kusahau masahaba 12 walioegama mvua siku 10, mvua ya muujiza katika vita vya Handaki, ajili ya kuisimamisha bila kula na bila kulala, ajili ya kuisimamisha bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio watu wa kwanza ambao walielezwa ndani sana ya vitabu, kwa sababu mtu kukaa siku 10 bila kula na kunywa ni kitu hakiwezekani, bila maji ama bila chakula haiwezekani. Kwa hiyo hawa masahaba 12 basi vile vile hizi rehma ziwaendee nao pia vile vile, na zituendee sisi Waislamu wote na kila yule ambaye atakayefuata mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani mpaka yaumul qiyama. Allah tujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Na ndugu zangu, leo nina mada ambayo nitaiongelea, lakini tajilimite ku introduction parce que ni mada kubwa sana, na introduction yenyewe sijui kama tutaimaliza ku 30 minutes, sijui, kwa sababu ni mada ya mtu ambaye tunamfahamu sisi wote, tunamjua. Hakuna binadamu yote asiyemjua yule mtu, hata wanyama wanamjua. Mpaka si Qur'an iliteremka walimuita Dughatul A'na, na waliompanga jina hawakuwa ni watu wengine wala hakuwa ni binadamu, walikuwa ni milima. Hapa ni katika Tahqiq al-Ilm, kitabu ambacho alikiandika Ibn Jarir. Imamu alikuwa ni imamu wa karne ya 4 baada kutoka Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, sahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtu bali si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiye mada yetu leo. Tutajitahidi kwanza kumjua, kwa sababu kila Muislamu ukimuuliza man huwa Muhammad, Muhammad ni nani, kila mtu atakuwa na jibu lake. Mwingine atakwambia Muhammad ni mtu, mwingine atakwambia Muhammad ni nabii, mwingine atakwambia Muhammad ni mtume tu, mwingine atakwambia Muhammad ni mufassiru al-Quran, mwingine atakwambia Muhammad ni baba wa sunna ambazo zilikuwa katika sharia ya Islam. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na majibu yake. Sasa leo acha tujifunze, tujue Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani. Ndiye mada yangu ya kweli. Je vais me limiter seulement sur l'introduction parce que temps haitani permettre tuende katika development. Labda muda mwingine nikijaliwa kuja hapa, tukipewa nafasi na viongozi, tunaweza tukamalizia mada inshallah. Ndugu zangu katika imani, tujiulize kwanza, Muhammad maana yake nini? Nini maana ya Muhammad? Quelle est la signification de Muhammad? Parce que Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'est pas égal à Mahomet. Mtu asikwambie Muhammad ni Mahomet. Mimi nakataa. Muhammad n'est pas égal à Mahomet. Ile ni wanatoka kufundisha kwa masomo tuambia la fille de Mahomet. Wanajifanya kuwa Mahomet ndio wanamfanya na kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sio kweli. Sio kweli kabisa, mimi sikubaliani naye. Kwa nini? Kwa sababu jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jina la kwanza liliandikwa la viumbe, kwa kiumbe wa kwanza ambaye aliumbwa kabla ya mbingu na ardhi. References zipo, wala msiwe na wasiwasi. Vipo, mtapata vitabu na waandishi wa vitabu, kwa sababu kitu inabaka kiende bil adilla ili kipate nini? Ili kipate nguvu. Kabla sijaingia kule, Waislamu tujiulize, Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamjua ni nabii, sawa? Twende kwanza kiustaarabu. Kif tu'raf bima tu'raf shakhs, vipi ukitaka kumjua mtu utamjua ni kupitia nini? Pour connaître quelqu'un, tu veux connaître quelqu'un, qu'est-ce que tu dois faire? Mfano nasema shehe wangu Sheikh Hassan, nataka nimfahamie, qu'est-ce que je dois faire? Est-ce que kumsikia ndio mimi nitamjua? Kumsikia wanamueleza ndio nitamjua Sheikh Hassan? Sheikh Samani, samani kabisa kuweka jina lako hapa, lakini basi utanuia radhi Sheikh. Je, utamjua mtu kwa kumsikia ama kutokana vile wanamueleza ndio utamjua mtu? Kalla, hapana. Ni kupitia mali ya mtu ndio utamjua mtu. Unaweza ukaijua mali lakini sio yeye. Mali sio yeye. Kuna mali na kuna yeye. Mali yake unaweza ukaijua ni mtu ana mali, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini yule humjui. Mtu mwenyewe hujamjua. Kitu cha kwanza ni kumjua huyu kwanza mwenye mali. Man hu ni nani? Ni kumjua kwanza mwenye mali. Je, unaweza ukamjua mtu kupitia familia yake? Familia ya mtu inaweza kukujulisha mtu? La. Kwa nini? Kwa sababu tukamate mfano, unaweza ukasema bo, mimi nataka nioe mwanamke. Sasa pale kukamata mwanamke wanasema bana, nasikia kuna familia fulani ndio kuna wanawake wazuri wenye dini. Familia fulani ndio kuna wanawake wazuri wenye dini. Utatamani ufanye nini? Uelekee kule, fika kwanza. Ukishafika sasa, unachumbia, umeoa, umeweka sawa, alhamdulillah. Lakini panakuja kitu kimoja kinakupa shida. Mwanamke yule umemuoa kwa sifa ya familia yake, anakukuia shida ndani ya nyumba, mpaka unashindwa kuvumilia, hamuelewani, unakosa ufanye nini?
Je, ulimjua huyu ama ulijua familia yake? Waislamu, tuko pamoja. Hiki ni kitu ambacho lazima tukielewe vizuri, kwa sababu kila siku hatuwezi kuwa na mtu ambaye sisi hatumjui. Hapana, kosa. Tuko na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ma naarifu, sisi hatumjui. Kwa nini hatumjui? Na tuko naye ni nabii. Kwa nini? Unaweza ukasema basi pale ndio wameniambia kuna familia mbaya, siwezi nikaoea. Ukakwenda ukaoea pale na ukatoa mwanamke mzuri akakulea, familia ambayo watu wote walikuwa wamekataa. Je, swali la kufuata, tunaweza tukamjua mtu bimali, kwa mali yake? Mtu iko na mali, anaexerce makazi zake, unaweza ukamjua. Ama titre ya mtu inaweza kukujulisha yeye, ba huyu ni president fulani, est-ce ile titre yake na yeye vinaendana? Hapana, kuna titre na kuna mtu. Sio kama tunaelewana pale. Kuna titre na kuna mtu mwenye kubeba titre, yule ndio tuko tunakusudia. Je, kuzungumza na mtu inaweza kuwa sababu ya kumjua? Nakutana na mtu njiani, salamu alaykum, salam, naongea, mnamaliza. Je, hii ni sababu ya kumjua huyu? Huwezi ukamjua. Kama itakuwa vile, kaifa tu'rafu shakhs au bima tu'rafu, vipi utamjua sasa? Je, ni histoire yake? Est-ce que l'histoire d'une personne inaweza kuwa cause ya kumjua mtu? Histoire, banakuelezea habari, unaona huyu alikuwa hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Je, ndio itakuwa cause ya wewe kumjua? Kalla, hapana. Maintenant, qu'est-ce qui fait connaître? Nini itakufanya umjue mtu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, historia yake sote tunaijua. Kuna Nurul Yaqin, kuna Tarikhul Akhbar, kuna Sattarul Buyu', vyote vile vinamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia zipo nyingi sana na vimeandikwa na wanachuoni kabisa, lakini historia ambayo tumeisoma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, tumeisoma bitahqiq? Tumeisoma aje? Tuliisikiliza ama tulifanyia bahthi ama tulifanya nini? Ama ulitueleza tukajua ni historia tumeipeleka vile vile? Hapana. Leo tuko tunatafutisha, tunamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rasul, tunamjua ni mtume wa Mungu. Me ile kukuwa mtume wa Mungu ni titre ambao Allah alimpatia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa tutajifunza sasa mtu mwenyewe mwenye kubeba titre, man huwa, ni nani? Ndugu zangu katika imani, kitu cha kwanza kenye kitakujulisha mtu c'est sa valeur. Valeur ya mtu ndio inapeleka utu wa mtu. Unaweza ukawa mtu na unajua kweli we ni mtu na watu wanakuheshimu, lakini kuna kosa kitu kidogo kwako kenye wewe hujui kinakosekana. Ni nini? Ni valeur yako. Ile valeur yako ya ubinadamu, vipi umeitembeza aje? Ile valeur ndio tuko tunaongelea hapa. Ndugu zangu katika imani, tukianza tukieleza katika kitabu alichokiandika mwanachuoni mkubwa sana Twende kwenye vitabu kwanza, kwa sababu hii ni ngali ni introduction, lakini introduction lazima iwe na reference pour que kusikue hivi na hivi, iwe na reference, kwa sababu hapa tunataka tujue Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yeye ni nani kwetu sisi. Tunajua ni mtume sawa, tunamjua ni nabii sawa, me yeye kwanza, yeye peke ni nani? Huyu mwanachuoni anaeleza habari zikubwa sana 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 kabisa, anaitwa Ibn Hisham. Ibn Hisham aliishi karne ya pili baada ya kufa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Hii ni sahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alieleza nini? Anasema wama khair matlu' min as-samai wal ard kama itla'i Muhammad alayhi sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakuna kitu kibora kizuri ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha ama ametupa sisi bora zaidi ya vyenye kuwa katika mbingu na ardhi, kama irsal Muhammad, kama itlai Muhammad anhu, kama vile kutuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kibora, hakuna kitu kizuri kile kinashuka katika mbingu, katika ardhi. Katika mbingu hakipo kizuri, na katika ardhi hakuna kizuri ambacho Allah ametupatia sisi kama vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kinaitwa Badr Munir, deuxième edition ya kile kitabu, juzi ya 4 page 720, ndio anaeleza huyu mwanachuoni. Sasa kama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yeye atakuwa ni bora ya vyote vyenye vinaweza vikatoka juu na chini kwetu sisi, basi yeye atakuwa ni nani? Muhammadun atakuwa ni nani Muhammad? Kama atakuwa ni mbora zaidi ya vyenye vinatoka katika mbingu na ardhi, yeye atakuwa ni nani Muhammad? Atakuwa ni nani kwetu sisi? Ndugu zangu katika imani, wewe mkamate mtume vile unataka, wewe fanya mtukane, mdharau, fanya vile utataka, lakini Jalla fi'ula ameshamsifu, Jalla fi'ula ameshamtakasa, Jalla fi'ula ameshampa taqdil, Jalla fi'ula amemjalia kuwa dhugha kama jaat fi al-arabiyyati al-mudgha. Allah ameshamweka sawa na amempatia neema zote ambazo mimi na wewe hatutozipata mpaka yaum al-qiyama. Huyu ni Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza, akaendelea kueleza, akasema hapa ilikuwa ni katika mji wa Makka, walimuita kadhi ambaye alikuwa pale ili kujibu swali moja tu ambalo walikuwa wamemuuliza. Ndio kwa sababu huyu jamaa Ibn Hisham wamchukua aende ajibu swali. Kufika pale wakamuuliza swali, ya imam ahla sunnati wal jamaa, e imam, tueleze kama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yeye ni mbora yake kutoka katika mbingu na katika ardhi, kama yeye atakuwa mbora, misiki Muhammad atakuwa ni nani? Na itakuwaje awe mbora kupitia Sallallahu alayhi wasallam. Kama ni dini alitangaza dini kama manabii wengine. Kama ni ibada alifanya ibada kama manabii na mitume wengine. Kama ni khair alifanya khair kama manabii wengine. Kama maisha alifanya maisha kama vile mitume wengine walifanya. Lakini nini namfanya kuwa bora sana zaidi ya manabii wote wengine? Ni nani? Ni nini? Sallu ala nabii. Waislamu, kitu cha kwanza kuona kuwa fier ya kumsalia Nabii Muhammad. Hiki kitu lazima mimi nakiingia kwa dhati yangu, kuwa fier kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na wasiwasi wala shaka yote kumhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajibu swali wakamuuliza, mbona manabii wengine walifunga, walifanya ibada, walifanya hivi, walifanya hivi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nini? Akawaambia, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa khair mimma khalaqa Allahu bihi. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni bora zaidi ya kile ambacho Allah aliumba kwa mkono wake. Sallu ala nabi. Hapa ni Fath Munir, sijatoka pale. Deuxième édition 720 pages. Anasema nini? Allah kile ambacho amekiumba kwa mikono yake, kile kitu ambacho Allah amekiumba, Muhammad ni bora zaidi yacho. Ilitokea aje hiyo vile? Mimi sijaingia hata kwenye mada yangu, ningali ku introduction. Sijasoma aya ya Qur'an, ningali ku introduction. Ndio maana nilihofia na muda. Kwa nini awe mbora? Wakamuuliza swali, Muhammad huwa khair mimma khalaqa Allah bid. Walimuuliza, atakuwa ni bora zaidi ya kile ambacho Allah kwa mikono yake? Akasema naam, ni bora zaidi ya kile ambacho Allah kwa mikono yake. Wakamuuliza malaika, akasema naam. Walishuka sana wanafunzi ambao walikuwa pale na Waislamu na jamii ambao walikuwa pale, shangaa. Watu wakafikiri labda imam amekuwa amepata wazimu, labda servo haitembei tena vizuri. Wakamkalisha chini, imam usiondoke, utatueleza hizi habari vizuri. Tujulishe kwanza, inawezekana aje hii? Akasema khalaqa Allahu almalaika min nar, Allah ameumba malaika katika moto, kutokana na moto. Ndio kwa fi al-arabiyyati al-fasaha ndio wanasema nur. Allah amemuumba malaika kwa nur ama kwa moto. Lakini binadamu ameumba kwa nini? Si kwa udongo. Hii ni maarufu. Sasa vipi itakuwaje? Malaika kazi ambao wanazifanya ni kubwa. Ukasoma katika taalimi malakut, elimu za malaika, malaika wanafanya kazi zito sana, kazi kubwa sana, makazi ambazo hakuna binadamu yote ana uwezo wa kuzifanya. Lakini kwa nini Allah amemfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mbora zaidi? Kwa nini? Anaeleza Ibn Hashim akasema, inna al-ard, hii ardhi hii tunaishi, lamma kana Allah khalaqa, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaumba ardhi. Reference zipo, wala msiwe na wasiwasi, siko hapa, atakayezitaka ziko hapa atampatia. Pindi alikuwa Allah anaumba ardhi hii ambayo tunaishi, thumma qala Jibril, Jibril alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa katika Ibn Hashim, mimi sijaenda. Alimwambia ni Jibril, akasema ya Rab, raaitu nur, mbona kama vile nimeona moto, nimeona nur ya Rab, kama vile mimi kwa macho yangu ya kimalaika naona moto, na detecte mwanga katika hii ardhi ambayo umeumba ya Allah.
Ni nini ya Rabb? Thumma qala jalla fil ula, Allah subhanahu wa ta'ala kama akamwambia annahu mahmud, yule hapa ndio pakakuya sasa, pakakuya jinsia ambayo ilikuwa determine kama alikuwa ni mtu, annahu mahmud, kile kenye kwenye unaona wewe pale ama yule ambaye unamuona pale ni msifiwa, ni msifiwa. Page 720 page, ni msifiwa yule ambaye unamuona pale. Akauliza man huwa, ni nani ya Allah? Allah hakuitaja jina, lakini akasema annahu mahmud maratan thani, yule ni msifiwa ambaye unamuona katika. Akasema ya Rab, bughwatun ardin, hii ni katika ardiyat al-mard, bughwatul ard aghara dara au al-fughra. Ya Rabbi, ardhi hii sasa mbona kama iko grid, haujui kitu chochote, lakini mbona hii inakuwa inatisha? Akasema na huwa mahmud, yule ni msifiwa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamuandaa katika ardhi. Binurihi yastaqalla al-insan, kwa nuru zake binadamu wataenea. Islam, kauli zinakuwa nzito, kauli zinakuwa nzito. Sasa labda niende nagundua muda ili nisitoke na introduction yenyewe haijaisha. Hii ndio katika Ibn Hashim. Sasa twende sasa kwa mwanachuoni mkubwa mkubwa kabisa ambaye anaitwa Ibn Suyut. Ibn Suyut alikuya katika karne ya nne, karne ya nne baada ya Ibn Hashim. Anaeleza kitabu chake kikubwa sana, kikubwa ambacho kiliitwa Tarikhul Ula, sio khula kama vile Ibn Hajar aliandika pale Tarikhul Ula. Anaeleza ndani juzuu ya kwanza page 96. Anaeleza nini? Anasema awwal man khalaqa Allah khalaqa al-qalam, kitu cha kwanza ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliumba ni kalamu, stilo. Baada ya kuumba stilo, pale palikuwa hakujakuwa kitu chochote, na malaika hajakuwa, na mbingu haijawa, na ardhi haijawa. Kana biihdihi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mwenyewe, lakini cha kwanza ambacho alikiumba ni nini? Khalaqa al-qalam, akaumba ni stilo big. Baada ya kuiumba akafanya nini? Thumma qala lahu uktub, ikri, andika. Fakataba maqadira kull liawali saati ila qiyami saati. Ile big ikaanza kuandika kila kenye kitapitikana katika ardhi kuanzia muda ule mpaka yaum alqiyama. Falamma wasala fi ismi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, stilo iliandika. Mimi na wewe tuliandikwa, kila mtu makadiri yake ipo mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati imeandika, imevuka kila kitu, ikafika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Thumma qala Allah qif, Allah akamwambia simama we, stop, simama. Kwa sababu anasema ni ja'ala kila shay ruh, mimi Allah nimejalia kila kitu nikakipa roho. Stilo ikasimama.
Ya Rabbi lima amartani naqifa. Allah, kwa nini uniambie nisimame? Umenipa amri niende niandike, sijamaliza ya Rabbi. Allah akamwambia liannaka katabta isman adhim.
Sallu ala Muhammad.
Sallu ala nabi. Isman adhim ala kulli asma liawali saati ila qiyami saa. Sallu ala nabi. Kwa sababu nimekusomesha, kwa sababu unaandika jina kubwa zaidi ya majina zote katika mbingu na katika ardhi. Ndio kwa maana nikwambia usimame kwanza. Kalamu akauliza, ya ilahi, ya Allah, man huwa? Ni nani huyu ambaye majina ni kubwa hivi? Ni nani ambaye mimi unaniambia nisimame namwandika mtu ambaye simjui? Ni nani huyu ya Rabbi? Allah akamwambia annahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Muhammadun. Akamuuliza Allah swali kubwa, akamwambia Allah, كيف سيستقل ذاك الشخص؟ Huyu Muhammad unamwona msema Allah ni atakuwa ni nani? Allah akamwambia liannahu satuhmadu uqba. Huyu huyu ambaye unamwandika jina lake, njia zake zote katika al-Arabia, tubifusi al-Arabia ndio walifasiri ile ibara, wakasema nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye atasifiwa kwa kila chochote, hata mchanga wenye kwetu tunakanyagia katika ardhi utamsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Reference ndio hizi ziko hapa hizi, atakayetaka atapewa, ziko hapa. Et c'est pas tout, ziko nyingi sana ninazo hizi. Hapa Waislamu tunajifunza kwanza introduction ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujamwongelea, mimi sijaongelea Muhammad bado. Hii khutba ya leo ni introduction tu. Tu. Muda wote iruhusu muongelee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunataka tumjue silsila yake, origine yake, et pourquoi Mungu alimchagua kuwa meilleur. Sio mtu ndiye alimfanya Muhammad meilleur, no. Eti watu wanamsifu Muhammad, sio wale ndio wanamsifu. Soma dini, kama hujasoma sogelea umepitia, watakuelekeza. Eti Muhammad alisifiwa kwa sababu kuna watu wanafanya maulidi wanamsifu. Hapana, hawajafanya chochote kile wa kumsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajafanya hata nukta, hata binuktatin, la, hata tierce ya taadhima ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajafanya, hawajafikia bado kabisa. Waislamu, leo tuko introduction ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.